Tunawashukuru kwa kuitika wito wetu wa kuzungumza na wananchi wa kanda ya Pwani na Tanzania kwa ujumla kwenye masuala kadha wa kadha. Lakini leo tutaangazia mambo yaliyoibuliwa na Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, yani CAG Charles Kichele. Tunajua alitoa ripoti yake hivi karibuni ambayo aliangazia namna fedha za umma zilivyotumika kwa mwaka wa fedha wa 2021 2022. Na sisi kama kanda ya Pwani tumeguswa tukiwa na halmashauri zetu 14 na mikoa miwili ya kiserikali, yani mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Nipo na mwenzangu Jerry Kerege, yeye ni katibu wa kanda ya Pwani. Yeye ataanza kuzungumzia namna hizi fedha zilivyotumika kwenye halmashauri zetu za kanda ya Pwani, halmashauri 14, ufujaji uliofanyika na kila kitu ambacho kiliibuliwa na CAG Charles Kichele. Baada ya yeye, mimi nitazungumzia mambo ya ujumla ambayo pia yanahusu kanda yetu ya Pwani.
Kama utangulizi unavyoonyesha, kanda yetu ya Pwani inajumlisha mikoa miwili ya kiserikali na ina wakazi takribani milioni 7 ambao ni zaidi ya asilimia 12 ya wakazi wote wa nchi nzima, na tumebahatika kuwa na halmashauri 14 ambazo zipo katika kanda yetu ya Pwani. Katika mkoa mkubwa wa Pwani kuna halmashauri 9 na mkoa mkuu wa Dar es Salaam kuna halmashauri 5. Sasa mimi nitajikita katika mambo manne yanayohusu serikali za mitaa tu pekee, wala sitajikita katika masuala ya serikali kuu, katika swala zima la usimamizi wa mapato, ukusanyaji wa mapato na ugawaji wa hizi fedha na miradi ya maendeleo ambayo imetekelezwa na ambayo imeshindwa kutekelezwa katika kipindi cha kama ripoti ya CAG inavyoonyeshwa. Jina langu naitwa Jerry Richard Kerenge, ni katibu wa Chadema kanda yetu ya Pwani. Tutaanza katika eneo la usimamizi wa mapato. Kama tunavyofahamu kwamba mamlaka za serikali za mitaa zina vyanzo vya mapato na zimepewa mamlaka hayo kuweza kukusanya mapato kama kanuni zinavyojumlisha na ukusanyaji wa mapato katika serikali za mitaa. Katika halmashauri zetu 14, halmashauri 12 zimeshindwa kukusanya jumla ya bilioni 3 na milioni 900, makisio ambayo walikusudia kukusanya. Ukiacha halmashauri moja tu, halmashauri ya Kinondoni, halmashauri ya mji wa Kibaha, halmashauri ya Ubungo, halmashauri ya Temeke, halmashauri ya wilaya ya Kibaha, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, halmashauri ya Chalinze, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambayo pia ni halmashauri ya Ilala, halmashauri ya Bagamoyo, halmashauri ya Kibiti pamoja na halmashauri ya Mafia. Zote hizi hazikuweza kukusanya mapato ambayo jumla yake, sitaki kuweka mchanganuo mdogo mdogo, lakini jumla yake anakadiriwa kuwa bilioni 3 milioni 900 na ushee. Sasa hii imepelekea nini? Tunaona huko mbeleni kwamba kitendo cha kushindwa kukusanya mapato haya, manake kuna miradi imeshindwa kutekelezwa katika kipindi kama hiki. Hilo liko katika eneo moja. Katika eneo la pili pia kuna makusanyo ambayo yamekusanywa lakini hayakufikishwa benki. Hatuwezi kujua. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam bilioni 1 na 97, halmashauri ya Kinondoni milioni 444, halmashauri ya Rufiji milioni 328, halmashauri ya Kisarawe milioni 310 na halmashauri ya Kibaha milioni 232. Tafsiri rahisi ni kwamba hizi fedha zimepotea kama hazikuweza, kwa sababu stakabadhi hazionyeshi kama benki ziweza kuingia. Hilo ni moja. Lakini pia katika changamoto hiyo hiyo kulitokea kutokuwasilisha fedha za mamlaka za mawakala wa ukusanyaji. Kama tunavyofahamu, katika halmashauri zetu hizi kuna mawakala wanafanya kazi ya kukusanya mapato kwa niaba ya halmashauri. Hawa mawakala wamepewa kazi hiyo. Katika kanda yetu ya Pwani zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 mawakala walishindwa kuziwasilisha. Maana yake zimeathiri kwa kiwango kikubwa utendaji na ukusanyaji wa mapato katika halmashauri hizi kutekeleza majukumu yao. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na ni jambo ambalo la kushangaza sana, halmashauri kubwa kama ya Dar es Salaam zaidi ya bilioni 1 wakala kuweza kuwasilisha. Halmashauri ya Kinondoni bado mjini zaidi ya milioni 615, halmashauri ya wilaya ya Rufiji zaidi ya milioni 60 na halmashauri ya Bagamoyo, wilaya ya Bagamoyo zaidi ya milioni 33. Mawakala walipewa kazi hiyo, Kuna malengo wamepeana, lakini zote hizi hazikuweza kufika katika malengo ambayo wamekusudia. Sasa hii inapelekea nini? Hii imepelekea kwamba ufanisi kupungua katika ukusanyaji wa mapato. Kwa mujibu wa kifungu cha 6(1) na kifungu cha 7(1) y vya sheria za fedha za serikali za mitaa sura ya 290 kama ilivyoainishwa na kifungu cha 44 na 45 cha sheria ya fedha za mwaka 2020 vinaeleza kuwa chanzo cha mapato ni pamoja na fedha zote zinazotokana na ushuru wa huduma zinazolipwa na taasisi au mtu binafsi anaendesha biashara au mwenye leseni halali ya biashara ambayo mauzo ghafi kwa mwaka yasiyozidi shilingi milioni 4 na utozaji wa kiwango hicho. Katika kanda yetu ya Pwani imeshindwa kukusanya takriban shilingi bilioni 26 ambazo ni halmashauri ya jiji Dar es Salaam bilioni 25, halmashauri ya wilaya ya Chalinze milioni 208. Hii yote ikapelekea jumla na upotevu wa bilioni 36. Nini kifanyike kutokana na athari kama hii? Kanda ya Pwani inashauri mambo yafuatayo: waandae mipango ya bajeti na watoa maamuzi wasimamie sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura ya 290. Hapa tumeona kuna udhaifu mkubwa kwa sababu sheria tunazo na mamlaka madiwani wamepewa, kwa sababu kumbuka halmashauri zetu zinaongozwa na madiwani. Kwa hiyo ni usimamizi mbovu, kwa sababu kama mtu mmempa kazi ya kufanya shughuli hiyo na akashindwa kutimiza, na hii ripoti imekuwa ikijirudia mara kwa mara, bado huyo mtu anaendelea kupewa kazi hiyo. Kwa hiyo kanda ya Pwani inaishauri serikali kwamba hii mipango ya bajeti iendane na uhalisia katika maeneo husika na iweze kutumia vizuri sura ya 290 katika kuhakikisha hawa watendaji na wahusika katika mikataba hiyo wanafanya kazi. Pia mamlaka za serikali za mitaa zilizopo katika kanda ya Pwani, jambo ambalo tumeligundua, zimepunguza uwezo wa kutekeleza miradi ya kimaendeleo. Na hii inatokana na nini? Ni kwa sababu makusanyo mengi yamepotea, wakusanyaji wengi wameshindwa kuwasilisha. Kwa hata miradi mingi ya kimaendeleo katika mwaka 2021 2022 haikuweza kutekelezwa kwa sababu hiyo. Nini kifanyike sasa? Watumishi wote wanaofanya maamuzi juu ya utekelezaji wa mipango ya bajeti wachukuliwe hatua stahiki. Wawakilishi wa wananchi, kwa maana madiwani, wenyeviti wa serikali za mitaa, wabunge, wahojiwe na wananchi wahoji katika kanda yetu ya Pwani, kwa nini hizi fedha zinapotea na kwa nini miradi ya maendeleo haiwezi kuwasilishwa? Kwa sababu moja ya changamoto kubwa ambayo tumeibaini ni kwamba hawa wawakilishi hawatimizi majukumu yao inavyostahili. Ndio maana huu upotevu umekuwa ukijirudia mara mara kwa mara.
Ripoti ya CAG imetuonyesha ni namna gani ndani ya serikali kuna watendaji wazembe, wabadhirifu wa pesa za umma na wasiofuata sheria yoyote ya nchi ambayo inawagaidi kwenye utendaji wao wa kazi. Sasa kuna kivuko fulani kipo kule Mafia kinaitwa Kilindoni, kinasafirisha watu toka Mafia kwenda Rufiji, Kibiti, Nyamisati pale. Hiki kivuko kilikusanya pesa kwa mwaka wa fedha wa 2021/22 shilingi bilioni 1.19. Hizo pesa zimekusanywa bila kupitia mfumo halali wa serikali, yani POS. Hakuna EFD receipt kwa wasafiri. Baadhi ya pesa zikakutwa benki. CAG akawauliza, hizi pesa tuna uhakika gani kwamba mlizikusanya hizi tu? Viambatanisho vya risiti viko wapi? Wale jamaa risiti hawana. Sasa nani anayejua walikusanya bilioni 20 na wakapeleka benki bilioni 1? Kwa hiyo ni ufanyaji wa kazi wa mazoea. Watu wamepewa mamlaka washike vitu fulani, wanakula hiyo pesa, lakini mbaya zaidi serikali haiwafanyi chochote.
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.